Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi huwa ni siri baina ya mtu na Mungu. Siku ya leo ni siku ya maombi. Na kama ni siku ya maombi, lazima wewe kama mwanadamu au kama mtu wa Mungu, kuna namna lazima ujituni vizuri, lakini pia kuna namna lazima ujiseti vizuri, lakini pia kuna namna lazima uweze kujifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi huwa ni nini? Ni siri baina ya mtu na Mungu. Yaani wewe ndo baina yako na ndo baina ya Mungu. Kwa hiyo usipojua siri ya maombi huwezi kumuona Mungu ambao unamsikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maombi ni siri. Ndio maana usipojua siri yako wewe ya kumuomba Mungu, unaweza ukaishi kwenye ushabiki wa watu wengine afu ukashindwa kukomboa wakati katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siku zote unapoomba, usiombe kumpendeza mwanadamu. Omba kumpendeza Mungu, maana anayekupa majibu ni Mungu na sio mwanadamu. Na katika eneo hilo watu wengi wamekuwa wakipotea sana. Yaani anataka aombe ili mtu wa karibu yake aone. Unakuwa unapoteza muda, kwa sababu maombi ya dakika moja ya kwako yaliyo sawa na sahihi yana matokeo makubwa ya miaka 10 uliyoipoteza katika maisha yako. Kwa hiyo maombi ni siri. Unaposikia neno maombi, maombi ni siri. Kwa hiyo siri hiyo Mungu anaisikia kuangalia imetoka wapi, imetokana na nini, chanzo chake ni nini. Kama chanzo kiko sawa, matokeo yatakuwa sawa. Kama chanzo cha maombi ni kibovu, atapokea matatizo yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mara zote unapoenda mbele za Mungu, usiombe kumfurahisha mwanadamu, usiombe kuwaonyesha wanadamu, usiombe kuwaonyesha watu. Omba kumuonyesha Mungu maombi yako na sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika eneo ambalo ni gumu sana duniani kuliko maeneo yoyote yale ni katika eneo la maombi. Eneo la maombi ndio eneo namba moja gumu, lakini pia na jepesi hapa duniani. Ni jepesi kwa watu wanaojua, lakini pia ni gumu kwa watu wasiojua. Ndio maana unakuta kuna kundi la watu 1000, kuna wawili wamepata matokeo, kuna 100 wamepata matokeo, kuna 200 wamepata matokeo. Maana yake nini? Yule aliyepata matokeo kuna siri alijua. Alijijua yeye ni nani, lakini pia Mungu alimjua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hujawahi kushangaa kuona hata katika vitabu vitakatifu kuna watu ambao wamekuwa na matokeo mpaka unatamani na mimi ingekuwa kama hivi, huenda ningefurahi sana. Ni jambo jema. Huenda wewe umewazidi wale kwenye karne hii, lakini wao kuna kitu walikijua kwenye karne ile, ndio maana wakawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu ambacho kinatokea huja kwa siri, na kila connection ya matokeo hupatikana kwa siri, na majibu ya Mungu huja kwa siri, kwa sababu hayamwendei kila mmoja, bali anaenda kwa mtu ambaye anajua siri na Mungu anamjua sirini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa nasoma siku moja kwenye Biblia, anasema siri ya Bwana ipo kwa wamchao. Kuna namna ya kumcha Mungu ili akupe siri, na kuna namna ya kutokumcha Mungu ili asikupe siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo unapaswa kuyachunguza kwenye maisha yako kabla ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo unapaswa kuyachunguza unapoenda mbele za Mungu kabla ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kabla ya kuomba kuna vitu lazima vichunguze, au kuna mambo lazima uyachunguze. Je, yako sawa au hayako sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna aina ya mambo fulani ukiweza kuyachunguza yakawa sawa, yanakuletea matokeo. Na kuna aina ya mambo fulani usipoyachunguza yakawa sawa, huwezi kuyaona matokeo.
Ndio hicho kitu katika Biblia Petro anasema, anamwambia Yesu, anasema Bwana, nimekesha usiku kucha lakini sikuona matokeo hata moja. Kuna watu wanaweza kakesha akiomba na simuone Mungu au matokeo katika maombi yake. Lakini kuna mtu anaweza kakesha anaomba na akamuona Mungu. Na hivyo vitu nimeviona mara nyingi katika huduma yangu. Mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani namna gani mtu anaweza kaomba hata kitu miaka mitatu hajapata matokeo, lakini kuna mtu akiomba ndani ya masaa machache anajibiwa. Nikabaki na shangaa. Shida sio kuomba miaka mitatu. Shida yule yukoje aliyesimama kwa ajili ya kuomba, aliyesimama kwa ajili ya kusababisha matokeo. Kwa sababu Mungu anamwangalia mtu na Mungu angalia watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anamwangalia nani?
Mtu.
Anamwangalia mtu. Kwa hiyo Mungu akishampata mtu ndipo anapoachilia vitu ambavyo anavitaka mtu, lakini lazima muone mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba moja, vitu vya kuchunguza. Namba moja, chunguza roho yako kabla ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguza roho yako kabla ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya mtu anaijua mtu mwenyewe, na roho ya mtu anaijua Mungu mwenyewe. Wanaoitambua roho ni Mungu na mwanadamu. Wewe ndani yako unajijua kwamba nikoje. Roho ikiwa imekinai, ni ngumu sana kuja kumwona Mungu akikuletea majibu katika maisha yako. Kwa sababu mwanadamu anajijua yeye kwamba nimekuja kanisani kusali, nimekuja kuomba, au nimepiga magoti nyumbani kuomba, nikoje ndani ya roho yangu. Unajua, katika vitu ambavyo huwezi kuvidanganya, huwezi kuidanganya roho yako wewe mwenyewe. Yaani hiyo roho yako unajijua na unaijua roho yako ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa asilimia kubwa watu wengi wanaenda mbele za Mungu wameshajikinai, kwa maana wameshajichoka, wamekata tamaa, roho yao ni kama vile inaumwa, ina ugonjwa, ina matatizo, ina changamoto nyingi. Yaani kuna wakati unajua kwamba leo nimeomba lakini siko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeomba lakini siko sawa.
Sawa.
Kuna aina za vitu usipovichunguza unaweza ukawa unampigia Mungu kelele, anasema bora angeniomba mtu mwingine wa sehemu fulani ningemsikiliza kuliko huyu anachokifanya. Kwa sababu kinachomata na kuvuta mvuto wa maombi ni roho. Roho ni kitu ambacho kinasababisha maombi yaweze kumfikia Mungu. Kwa hiyo roho ni kisafirishi cha maombi yako, lakini pia roho ni kisafirishi cha majibu yako. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kupiga magoti kuomba, Baba ninakushukuru, alafu roho huku ina vidonda, na hivyo vidonda unavijua kwa sababu unajua unachokiwaza. Maandiko yanasema mwanadamu angaliavyo nje, Mungu anaangalia ndani. Mungu aga anadili na roho. Na roho ndo kitu ambacho kimeunganika pamoja na Mungu. Yaani roho ndo kitu ambacho kimeunganika pamoja na Mungu. Hata mwanadamu anapokufa roho haifi, inaishi. Ndio maana tunasema roho ya Elia, roho ya Ibrahimu, roho ya Yakobo. Hivyo vitu vyote vinafanya kazi mpaka sasa. Lakini yule mtu aliyeishi aliishije yeye? Lazima ufahamu na lazima ujue. Roho yako inaweza ikakupa au ikakukosesha. Roho yako inaweza kusababisha maombi yajibiwe au maombi yasijibiwe. Asilimia kubwa ya watu anapiga magoti kuomba mbele za Mungu lisaa lizima, kumbe amekesha bure, ameomba bure. Nini? Roho inaomba, inawaza vingine, ina matatizo, ina changamoto, imeshajikinai. Yaani anaomba kama vile kutimiza wajibu. Katika shule ya kiroho tunasema usiombe kutimiza wajibu, omba kutimiza kusudi. Usiombe kama wajibu, omba kutimiza kusudi. Sasa asilimia kubwa ya watu wanaomba kutimiza wajibu, kwamba kwa sababu ni wajibu wangu lazima niombe, anaomba kama ilivyo desturi ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani usiishi kwenye desturi, ishi katika kutimiza kusudi, kwa sababu maombi ya siku moja yana matokeo makubwa kwenye maisha yako.
Maombi ya siku moja yana majibu makubwa ya hatima yako, maana Mungu anaiangalia siku moja ili akupe unachokitamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati wa kuomba lazima uiangalie roho ikoje, kwa sababu roho yako unaijua, utajua kwamba uko sawa, kuna vitu vimekuchanganya. Nafuu ukijiona uko hivyo, nafuu hata usiombe, kwa sababu hata ukiomba huwezi pata majibu yoyote, kwa sababu roho inaweza ikakinzana, inaweza ikasukuma mbali. Yaani unashangaa Mungu alikuwa hapo mbele yako ikampeleka mbali zaidi. Yaani akaweka mpaka hata akaziba masikio asikusikie. Ndio hiyo unasikia katika Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Sio kwamba yule anayeomba katoka gesti, katoka kuzini, katoka kuiba. Yaani maombi ya mwenye dhambi ni kwamba roho iko kinyume na maombi yake. Yaani inaomba sawa lakini haiko sawa katika kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Namba 2, nafsi. Chunguza sana nafsi yako kabla ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguza nafsi yako kabla ya kufanyaje?
Ya kuomba.
Ya kuomba. Kuna kitu katika mwanadamu kinaitwa nafsi. Hiyo nafsi, hiyo ndo mtu sasa mwenyewe, hiyo nafsi hiyo. Mwanadamu ana mwili, roho na nafsi. Sasa katika eneo la nafsi, nafsi ndiyo inayokuamulia wewe umekaaje ili usababishe umbo la kitu fulani kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachokupa majibu ya umbo au kinachokupa matokeo ya kitu ulichokiomba au kinachoumba kile kitu ambacho umekiomba ni nafsi. Sasa kabla ya kuomba, chunguza sana nafsi yako, maana nafsi yako unaijua mwenyewe. Yaani unajua leo nina furaha, leo sina furaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nina furaha na leo sina furaha.
Furaha.
Yaani hapa tunajijua wote hapa. Hapa kila mmoja anajijua nina furaha leo, leo sina furaha. Anajijua leo nitapokea na leo sitapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika eneo hilo la nafsi, hiyo nafsi ndo kiumbaji, ndo kitu ambacho kinaumba, kwa sababu nafsi ndo mtu mwenyewe, ndo hii sauti unayoisikia. Hiki kinachoongea ndo nafsi hiyo ambayo ndo mtu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu sio umbo hilo la nje, mwanadamu ni nafsi iliyo hai inayokaa ndani yake, ambayo ndo inatoa sauti kwa ajili ya kumwambia Mungu, kusema na Mungu. Sasa nafsi ikiwa na tatizo au ikiwa na changamoto, alafu unaenda mbele za Mungu kuomba, ni kweli Mungu anaweza akakusikia, lakini ni ngumu sana kuyaona matokeo, kwa sababu tayari ulienda mbele za Mungu hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nafsi na vidonda. Ukisoma katika Biblia inaelezea hivyo vitu, anasema watu ni wagonjwa, anasema walienda mbele za Mungu akiwa wagonjwa. Yaani unakuta mtu anaumwa, yaani nafsi ina matatizo, inawaza vitu vingine, yaani sauti anapaza, sauti amelenga kitu fulani, lakini ndani yake yuko tofauti na vitu vile fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo vitu ambavyo lazima uweze kujua. Chunguza roho yako, chunguza nafsi. Na ukishachunguza nafsi utajua, yani mimi hapa nikisimama mbele yako ninajua kwamba niko sawa. Najua tu, yani huwezi idanganya nafsi yako. Yani nafsi yako inajua, unajua changamoto ambalo liko ndani yako, unaijua furaha ambayo iko ndani yako. Ile furaha unayoifiri, hicho ndio kitu ambacho kinatokana na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ili upate matokeo au majibu, lazima utafute sana kushinda nafsi yako isiwe miongoni mwa tatizo kuzuia majibu yako, kwa sababu nafsi ikiwa ndani ya matatizo ni ngumu sana kupokea. Ndio maana Biblia inatufundisha, inasema hata unapokuwa umekosana na watu, anasema jua lisikuche, jua lisizame bila wewe kupatana na yule mtu uliyekosana naye. Kwa nini? Ukiendelea kushikilia vitu ndani ya nafsi, ukashikilia vitu ndani yako, ina maana vinasababisha matokeo yasiweze kupatikana, kwa sababu kinachomzuia mtu ni vitu ambavyo viko ndani yake, vinahifadhika katika kitu fulani na kitu fulani, afu vinaanza kutoa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 3, kabla ya kuomba chunguza sana mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguza sana mwili wako. Mwanadamu anatembea na vitu, na hivyo vitu vinakuwa ni kigezo cha kusababisha yeye apate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunguza sana mwili wako.
Wako.
Kuna kitu kinaitwa mwili. Mwili ni umbo lililobeba utukufu wa mwanadamu. Kwa maana mwili ni vazi. Na kama mwili ni vazi, kuna wakati huo mwili ambao ni vazi lazima uweze kufuatilia sana na kuchunguza sana. Je, mwili wangu uko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili wangu uko sawa? Umestirika? Umeheshimika? Unaheshimiwa? Je, unakubalika? Nikienda mbele za Mungu sitakuwa natoa harufu mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anaenda mwanadamu, roho haionekani, nafsi haionekani, mwili ndo umbo linaloonekana mbele za Mungu. Kwa hiyo kutoka kwake na kuingia kwake, Mungu anakutazama. Kama mwili hauko sawa, unaweza ukakosesha roho isipate, nafsi isipate matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunapoongelea kwa habari ya mwili, ina maana ni kwa habari ya zile dhambi ambazo zinaweza zikachafua mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani dhambi ya kuchafua mwili, unaweza ukaoga afu uchafu hautoki. Kwa sababu dhambi ya uchafu wa mwili haitoki kwa sabuni, inatoka kwa maombi. Ndio maana tunaitaga damu ya Yesu, tunaomba na rehema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikamwombea dada mmoja, akapata kazi kubwa nzuri, yani mshahara wake ni kama milioni 3.4 kasoro. Lakini shida alikuwa anaenda kuripoti, ilikuwa ni kesho yake asubuhi. Leo akapigiwa simu na boyfriend wake wa zamani ambaye alikuwa anamuelewa sana. Akampigia akamwambia tukutane hoteli fulani, nimekuja niko Mwanza, narudi na ndege ya usiku. Sasa akili kaanza kumove faster. Akaanza kukumbuka boyfriend alikuwa anampaka pocket money nzuri, 500,000 za kufikia, milioni za kufikia. Akatazama simu alimnunulia yeye macho matatu. Basi akaenda akutana hoteli fulani, iko Mwanza hapa hiyo hoteli. Sasa wakati huo tumeshawekeza, tumeomba, afu nimemwambia ishi katika utakatifu wa aina fulani na usije ukaingia jaribuni hata moja. Yaani siku anaenda kwenye interview kesho ya kazi, tayari ameshapata kazi, ipo ni kwa ajili yake. Yaani kwenye interview ni kama vile anaenda tu kuwakilisha hicho kitu, yaani kazi ni ya kwake. Basi alivotoka kwenye hiyo hoteli akapewa shilingi 600,000, sijui 600,000 shilingi ngapi. Mpaka leo yule dada hakuwahi kupata kazi mpaka leo. Ile kazi alipigiwa simu kesho yake saa 1 asubuhi, wanasema wameahirisha, watamfahamisha. Mpaka leo tunavyoongea hakuwahi kufahamishwa aende kwenye hiyo kazi. Sasa wakati namuombea hapa, wanasema tulimwandaa mtu, tulijua tarehe yake ya kupata kazi, maana umeshamwombea, tulimleta mtu anayemuelewa ambaye akisikia sauti yake lazima amsikilize. Unajua hiyo kitu eh? Yaani kuna mtu akikupigia simu lazima utulie kumsikiliza. Unajua eh? Kuna watu wazuri lakini pia kuna watu wabaya katika ulimwengu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuweka kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati namuombea mapepe anasema tulijua tu udhaifu wake upo kwa yule kaka. Tukimuinua yule kaka lazima muujiza wake ufe. Na ndivyo kilichofanyika hicho kitu. Yaani kupitia yule kaka muujiza wa dada wa kazi milioni 4 kasoro ukafanyaje? Ukafa. Kwa hiyo ina maana aliwekewa uchafu wa mwili. Uchafu wa nini? Wa mwili. Akapatana na mtu ambaye hayuko sawasawa kwenye location ya maombi. Kwa sababu tunaomba huku, yeye yule kaka akuwepo. Na maana tulikuwa tumeshapatana mimi na yeye tunaomba na Mungu wetu tunamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ina maana ametutakasa kwa ndani ya mwezi mmoja.
Amen.
Tunakazana, tunakazana, tumejiweka wakifu, tunaomba kwa ajili ya mtu mmoja apate nini? Apate kazi. Lakini mistake aliyoifanya ni hiyo, ikapoteza kila kitu. Maana tunasema vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Kuna wakati unapokuwa unajitafuta upate kitu fulani, jiweke wakifu kwanza. Watu waliopokea maombi, waliojibiwa maombi, wako wakifu sana kwenye maisha yao. Watu ambao unaona wanafanya matokeo makubwa wako wakifu. Ulishajiuliza kwenye Biblia kuna wakati mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo hakuwaga na mke yule. Mpaka kuna wakati anamuomba Mungu aoe, Mungu anamwambia Bwana neema yangu yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini? Maana alijua huyu mtu akijichanganya na watu wanaweza kumuondolea utukufu, afu akashindwa kutimiza kusudi ambalo nimekusudia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna vigezo na vitu ambavyo kabla ya kuomba lazima uvijue, lazima uvifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesema roho, nafsi na nini?
Na mwili.
Na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho, nafsi na nini?
Na mwili.
Na mwili. Kingine, mawazo yako. Mawazo yako. Hivyo vitu ambavyo naviongelea ndo vitu ambavyo viwaga vinakinzana na majibu ya mtu au maombi ya mtu. Yaani mwanadamu kila kitu Mungu anakisikia na yuko tayari kumpa, lakini kuna vitu waga vinazuia. Mawazo yako. Mawazo yako yanaweza yakasababisha upokee au usipokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachosababisha mtu apokee ni mawazo. Anasema Mungu, tulijifunza Jumapili, anasema ninajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Asema ni mawazo mazuri tena ya amani. Sasa katika eneo la maombi kutokufanikiwa kwa watu, mawazo yao, yani mtu anaenda mbele za Mungu, anayoyawaza ndani yake zaidi ya 10, yakisikika masikioni pa watu, watasema ulipoteza muda kuomba. Yaani ni mtu yule yule kapiga magoti anaomba rehema, lakini kuna vitu anavikumbuka kichwani. Ulishaonaga hicho kitu? Yaani unaomba, yani mawazo yapo kwa kitu unachokiomba, ila mdomo unaomba rehema, lakini kuna vitu unaviwaza huko. Yule boyfriend mwache tu, mwache tu. Yule kaka mwache tu. Yule mama mwache tu. Biashara yangu. Yaani unakuta mtu yule yule amegawanyika mbele za Mungu. Yaani huku anamuomba Mungu, huku anawaza biashara, anawaza boyfriend, anawaza girlfriend, anawaza hiki, anawaza hiki. Unakuta amegawanyika. Yaani amegawanyika. Sasa Mungu anasikia hapa, hii ni mashine ya unga inakoboa, ni mashine ya unga inasaga mawe, ni mashine ni kalasha hili. Yaani ndani kuna kalasha huku papa papa papa, ukinawaza biashara, inawaza deni, inawaza mkopo, Jumatano sita kuweje ile deni, kile kikoba. Yaani unakuta mtu anawaza vitu 10 kwa wakati mmoja, alafu anamuomba Mungu huyo mmoja. Sasa Mungu anachanganyikiwa. Yaani anakuwa kama kalasha inasaga mawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo unakuta kwamba watu wanaenda mbele za Mungu wanashindwa kuiacha. Nilikwambia makosa yako ya jana yasitafasiri kesho yako. Hicho kitu lazima ujue. Ni kweli kila mmoja anaweza akakosea, lakini ulipokosea unajisahishaje ili usimame na uende mbele? Kwa sababu moja ya majibu kutokea, kuna vitu lazima uvitoe ili vitu viingie vingine. Mungu hawezi kuingiza vitu ndani ya vitu. Yaani Mungu achukue vitu vizuri vitakatifu aviingize ndani ya vitu vichafu. Mawazo, unakuta mtu ana mawazo mengi sana kichwani. Ni kweli saa nyingine ni mawazo mazuri yanakugusa katika kitu fulani, lakini yanazuia vitu vizuri kufanyaje kuingia. Niliwahi kusema msemo mmoja kwamba kubali kupoteza kitu kizuri ili upate kitu kizuri. Huo msemo una maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu lazima uvipoteze. Kuna aina ya mawazo lazima yapoteze ili yaingie mawazo mapya, upate neema ya kitu ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kingine cha mwisho pia, anasema njia zako. Njia zako. Unapoenda kuomba mbele za Mungu, jifunze sana kuchunguza njia. Yaani njia zako. Kila mmoja anajua njia zake. Amina. Anajua nini?
Njia zake.
Anajua njia zake. Kila mmoja anajua njia zake. Njia zako zikoje ili zikupe baraka za maombi yako? Njia zako zikoje ili Mungu akusikie? Njia zako zikoje ili Mungu akujibu? Lazima uchunguze njia. Katika Biblia kuna mahali nikawa nasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema mbona anungunika mwanadamu aliye hai mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Anasema na mchunguze njia zenu na kuzijaribu na kumrudia Mungu tena. Na mchunguze njia zenu na kuzijaribu. Yaani kuna aina za njia zinaweza zikasababisha wewe usimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani anakuambia Kalo, mimi nilikuwa Nyegezi. Nilikuwa wapi? Nyegezi. Ah, sawa. Lakini anayekwambia alikuwa Nyegezi unakutana naye anatoka Kisesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmoja nimepanda daradara, naambia niko tu nyumbani hapa, nimemaliza kupikia watoto uji. Nimemaliza kupikia nini watoto uji, lakini yuko kwenye daradara. Sasa akatokea baba mmoja kabanwa na kikohozi kocho kocho kocho.
Akamwambia, mbona nasikia mtu anakohoa? Ni nani anayekohoa nyumbani huyo? Nyumbani kwangu. Akakata simu, pa, dada wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia zako. Yaani kuna njia ambazo zinampendeza Mungu na kuna njia ambazo hazimpendezi Mungu. Kuna wakati maandiko yanasema iweni watu wa ndio ndio, hapana hapana. Yaani lazima unyooke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ufanyeje? Unyooke. Tunapoongelea kwa habari ya njia, hapo tunaunganisha na uongo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uongo.
Amen.
Watu wengi njia zao zinadanganya. Zinafanyaje?
Zinadanganya.
Zinadanganya. Akikwambia hiki, usiamini haraka, tafuta kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika eneo hilo Mungu akishagundua kwamba huyu mtu hayuko straight, ni mtu ambaye anapinda pinda sana, anapindisha pindisha mambo, Mungu anaacha kufanya, kwa sababu Mungu anatembea sawasawa na neno lake. Unaposimama na moja, simama na moja. Unaposimama na mbili, simama na mbili. Kama njia zake ziko sawa, ni ngumu sana kujibiwa, kwa sababu Mungu anaitazama haki. Yeye ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwenye nini? Ni mwenye haki.
Mwenye haki.
Mungu hawezi kukupa ukweli kwenye uongo. Akupi ukweli kwenye nini? Kwenye uongo. Hivi ulishajiuliza kwa nini Mungu anamtuma malaika amtokee Yakobo? Kwa nini anamtokea Yakobo? Maandiko yanasema kwa mara ya kwanza Yakobo alisema ukweli kwa malaika. Kwa mara ya kwanza tangu amezaliwa alikuwa ni mwongo, na jina Yakobo ni uragai. Lakini malaika alipomuuliza kwani unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Naitwa nani? Yakobo. Ndo mara ya kwanza kusema nini ukweli. Kwa hiyo alijichelewesha kuingia kwenye baraka kubwa na kupata jina jipya kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kona kona. Unaweza ukadanganywa ukapata, lakini havitaishi unavyovipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia nini? Njia zako. Lakini kitu cha mwisho, chunguza sana watu waliokuzunguka. Watu waliokuzunguka.
Kuzunguka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguza sana watu waliofanyaje?
Waliokuzunguka.
Waliokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Chunguza watu waliofanyaje?
Waliokuzunguka.
Waliokuzunguka. Haleluya.
Amen.
Watu waliokuzunguka.
Kuzunguka.
Watu waliokuzunguka, ninapoongelea kwa habari ya watu waliokuzunguka ni marafiki, watu wa karibu ambao wanakujua, unawajua, hata siri zako binafsi wanazijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipochunguza ni watu gani wa kuambia mambo yako na ni watu gani wa kuacha kuambia mambo yako, utakaa ujibiwe, kwa sababu kuna watu wengine wako kinyume. Yaani akisikia kitu ambacho unamuomba Mungu akitaka kitimie. Akisikia kitu ambacho unamwambia Mungu, sasa nimempata mchumba anatoa mahari tarehe fulani, haitakaa itimie hiyo kitu. Ndio maana niliwahi kusema kitu na Jumapili Mungu akisaidia nitarudia, kwamba kuna vitu unapaswa kuvijua wewe. Unapaswa kuvijua nini?
Wewe.
Wewe. Na Mungu akishakugundua una siri, hawezi kukubali kukupa siri, kwa sababu mafanikio pia ni siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguza sana watu waliokuzunguka, kwa maana ya watu ambao ni marafiki, kuanzia mme, watoto na kuja marafiki wale wanaitwa mashosti wale, mashostito wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza sana. Na katika eneo hilo wanawake ni chombo ambacho kinaweza kuleta majibu haraka, lakini ni chombo kinachopoteza majibu haraka kuliko mtu yeyote duniani. Yaani mwanamke anapokea, afu mwanamke anapoteza sana, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuongea. Wanasema mwanamke anaishi miaka mingi kwa sababu anaongea sana. Ni jambo zuri, lakini katika kuongea sana unaweza ukajikuta umepoteza vitu vingi. Dada mmoja nikamwombea 2017, kampata boyfriend mzuri, mtoto wa tajiri mmoja mkubwa. Dada hajaolewa, kashatolewa mahari, katolewa mahari kubwa milioni 10, kanunuliwa gari. Akawa anaenda na rafiki yake, anamwambia kila kitu, ameniahidi kunifanyia na hivi, ananifungulia supermarket. Vyote vilikuja kufa. Yule Boyfriend alikuja kujikuta amemuoa huyu rafiki. Mpaka sasa hivi wako wote pamoja. Kabaki kulia, nikamwambia nilikwambia kila kitu ambacho Mungu anakifanya sio mpaka umwambie kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli ni rafiki yako, mnaenda wote, amewaita malaika beach. Hivyo ukienda peke yako unapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu nyie ni watu ambao mmependana wawili, kwa nini usiende peke yako? Kwa sababu yule anaenda naye huku ndani huwezi kujua anawaza nini. Atakuchekea mwilini, lakini ndani anawaza nini. Lazima ujue, lazima ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majaribu yapo na yanaweza yakawa kwa kila mtu, lakini lazima ujue kila jaribu, lazima ujue namna ya kulishinda au kulichuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati Mungu anapokaribia kukupa kitu fulani, kukupa matokeo ya maombi yako, anaruhusu jaribu litokee leo, alafu kilishinda leo, kesho ndo naingia kwenye baraka. Maana chanzo cha baraka waga uanza jaribu. Maana yake nini? Kwamba jaribu linapokuja linakutengeneza kwa ajili ya kufika kwenye baraka zako kesho. Sasa katika eneo hilo watu wengi wanaomba, alafu baada ya kuomba wanakuja kujikuta majaribu yalipoinuka walifeli. Majaribu yakikufelisha uingie kwenye utukufu, kwa sababu kila mmoja ambaye alijibiwa waga kuna jaribu. Ndio maana nimekwambia kwa habari ya dada mmoja, wakati anaenda kwenye interview kesho, boyfriend wa zamani alimpigia simu leo. Umeelewa kitu? Aliposhindwa kushinda hilo jaribu, akupata kazi hiyo ya milioni 4 kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yupo, lakini watu wamebaki wanamlaumu Mungu, naye bado anawalaumu kwamba ulishindwa hiki ndio maana sikufanya jambo hili. Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 10:13. Tuombe tusomee kwa haraka haraka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 10:13. Ndiyo anasemaje?
Anasema, jaribu alikuwapata ninyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Aha. Aha. Ndiyo.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata mwacha ajaribiwe kupita mwezavyo.
Aha. Aha.
Lakini pamoja na lile jaribu, atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Ndiyo. Aha. Umeelewa kitu? Yaani kila jaribu ambalo unakutana nalo lazima utambue namba moja liko ndani ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila majaribu ambayo unaona yanatokea kwenye maombi, hayo majaribu hayo kwa wana maombi, hayo majaribu yana mlango wa kutokea. Lakini watu wengi, asilimia kubwa, wameshindwa kuyashinda majaribu na wameshindwa kupata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaomba alafu wakati kabla ya maombi kuja kujibiwa tukio linalokuja. Wewe waulize wana wa Israeli, kuna wakati wanamsumbua Musa, Musa, wewe kila siku unatuambia Mungu wako, Mungu wako. Sasa tunataka twende tukamuone na sisi huyo Mungu. Tukamuone nani? Huyo Mungu. Mungu akamwambia Musa, wanataka wakuone, wamesema wamechoka, mimi nakuwa labda saa nyingine na wadanganya. Mungu akamwambia waambie wajitakase siku tatu, alafu njoo nao mlima fulani. Wakajitakasa, wakafunga, wakaenda kwenye huo mlima. Mungu wakati anajiandaa kuja sasa wamuone, zikaanza kupiga radi, zikaanza ngurumo, zikipiga radi ardhi zinapasuka pasuka vipande. Wakavumilia kidogo, dakika chache tu. Dakika zijazo akamwambia Musa, sasa kama Mungu hajatokea imekuwa hivi na ardhi zinapasuka hivi, akija itakuwaje? Wakamwambia sasa tunakuomba sisi turudi nyumbani, wewe tuletee majibu hapa, tumeamini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini maana yake? Kwamba kabla ya Mungu kujibu kuna mtihani lazima akupe. Kabla ya wewe kupata kazi lazima upite kwenye interview. Si kwamba ile interview wewe hujawahi kusoma au sio msomi. Usomi unao, vyeti unavyo, degree unayo, afu unaenda kukutana na kadada kadogo kanakufanyia interview. Afu kanakuangalia kwa dharau kidogo. Na wewe umekuja kufanya interview utapata. Kumbe ndo mtihani wa interview kana kujaribu au kadada. Ukikabetulia midomo kana kufelisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia kaka mmoja akaenda Dodoma kwenye interview amepata kazi. Kaitwa kwenye interview Dodoma, akakuta kadada kadogo kembamba. Kakamweka hivi na nne. Na wewe umekuja kwenye interview. Yaani wewe hamna kitu kabisa, wewe zero kabisa. Kumbe na yenyewe pia hiyo kumwambia zero kabisa, na yenyewe ni interview hiyo. Wanaangalia stamina ya kuvumilia akiwa kwenye kazi ataweza kureact vipi. Alivyokajibu, kwanza wewe unazidiwa hata na mchumba wangu wewe. Shenzi kabisa, kaanza kumtukana. Alivyomtukana tu, yule akamwambia basi umeshafeli mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshafeli nini?
Yeah.
Mtihani. Watu wengi wanafeli hatua za mwisho kwenye majaribu. Anasema hakuna jaribu ambalo limempata mwanadamu ambalo halimo ndani ya uwezo wake. Kwa watu ambao wanajua mambo ya kimungu na kiroho, wanajua kila jaribu ambalo linatokea lina sababu, na akilishinda hilo jaribu anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa ni binti hujaolewa, umepambana, umepambana, umeomba, afu anakuja kutokea mchumba. Alafu anatokea mchumba ana gari, alafu mwingine anakuja kutokea ana gari, ana baiskeli. Amefunga na miwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaanza kumtukana tena, kaka usinizoee, mimi sio type yako.
Amen.
Kumbe ulikuwa unamtukana Yesu, kabeba baiskeli alafu anauza miwa barabarani. Alafu ukamwona yule wa gari ndo wa nini? Ndo wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndo majaribu ambayo unakuta mtu Mungu anayaseti kwa ajili yake, lakini yule mtu akiyashindwa ameshashinda, ameshashindwa, na akiyashinda ameshashinda. Wakati wa kupata kuna majaribu. Anasema watu wengi wanaomba wapokei kwa sababu wanaomba vibaya. Wakati wa kuomba kuna kuomba sirini, alafu kuna kuja kuona mwilini. Maana matokeo ambayo tunayaomba ni ya mwilini, sio ya rohoni. Lakini chanzo chake ni wapi? Ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Yakobo 4:6 hapo, tusome hapo tumalizie Yakobo 4:6. Unaweza ukabaki unalaumu kwamba kwa nini sijibiwi, kwa nini sifanikiwi, kwa nini siponi. Moyo, nimeelezea hivyo vitu ambavyo lazima uvichunguze kabla ya kuomba. Kwamba unapotaka kupokea uponyaji wa Mungu unawaza nini? Je, unawaza nitapona? Anasemaje hapo Yakobo 4:6? Yakobo 4:6 ndiyo?
Anasema lakini hatujalia sisi neema iliyozidi.
Aha. Aha. Hiyo ni Yakobo ngapi hiyo?
Yakobo 4:6.
Ndiyo.
Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Aha. Ndiyo. Aha.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Ndiyo. Aha. Wapa neema nini?
Wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapa neema nini?
Wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. Wapa neema.
Wanyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo tena andika Yakobo 4:3 hapo. Aha.
Amen.
Yakobo 4:3 tusomee. Ndiyo.
Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kwa sababu mwaomba nini? Vibaya. Ndiyo. Aha. Unapoomba unawaza nitamuonyesha yule ambaye alikuwa ananicheka, utachelewesha maombi yako. Unapoomba unasema nikishapata nitawanyanyasa watu wa aina fulani, watanikoma watu wa aina fulani, wataniona watu wa aina fulani. Utakao muone Mungu akikujibu. Kuna mahali Mungu anasema waombee hata wanaowauzi. Usiende mbele za Mungu maombi yako yana mashindano kwa ajili ya kitu fulani, utakao muone Mungu akikujibu. Asilimia kubwa ya watu wanaenda kuomba mbele za Mungu, ndani ya roho zao kuna mashindano. Yaani anasema nikipata gari watanikoma marafiki zangu, nikipata ndoa watanikoma majirani, nikipata biashara watanikoma watu wa aina fulani. Ukienda mbele za Mungu na mashindano, unachelewesha maombi yako. Maombi ya mtu anaweza akayasababisha mwenyewe yatokee, na anaweza akasababisha yachelewe mtu mwenyewe. Maombi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Anasema usiombe kwa kuonyesha kisasi juu ya watu, utachelewesha maombi yako. Omba kwa kumpendeza Mungu. Usiombe kwa kuonyesha kisasi juu ya watu, utachelewesha maombi yako. Omba kwa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asilimia kubwa ya watu wanaomba huku wana visasi. Yaani anaomba anawaza mtu afe. Anaomba anawaza kuua mtu. Mmoja akaniambia, "Pastor, tuombe yule mwanaume afe. Amenizalisha watoto 7 ameniacha. Tuombe." Akamwambia afe mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani usiende mbele za Mungu, yani unaomba maombi kuonyesha kisasi kwa ajili ya mtu fulani kwa sababu alikuuzi. Wewe omba kwa kumpendeza Mungu, alafu ndiye atakayeamua majibu ya matokeo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu yasikia maombi ya kila mtu.
Lakini unapoenda mbele za Mungu, ni kitu gani ambacho kinakaa ndani ya roho, kipo ndani ya nafsi, ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu? Anasema usipoomba kumpendeza Mungu, ukaomba kuwaonyesha watu, umeshafeli tayari. Level kubwa ya watu, wanasema kundi kubwa zaidi ya 90% wanaomba wakilenga vitu au watu. Hawaombi kumlenga Mungu mwenye matokeo ya majibu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ukienda mbele za Mungu unaomba, nikipata nyumba Joan atanikoma. Umeshachelewesha maombi yako. Ukifanya kwa ajili ya mtu fulani akuone na sio Mungu akuone, umeshachelewa. Ndio maana kwenye Biblia walioandikwa waliopata matokeo mazuri na Mungu ni watu wachache sana, sio wengi. Maandiko yanasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache sana. Tamani kuwa mteule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Yabes aliomba maombi machache sana na Mungu akamjibu yote. Yabes. Katika Biblia kuna mtu anaitwa Yabes. Aliomba maombi machache sana, wala kuomba maombi 20, akuomba maombi 10, akuomba maombi 30. Aliomba maombi machache sana, yasiyopungua maombi 4. Yasiyopungua maombi mangapi?
Manne.
4. Alafu maombi yake hayo 4 yalipojibiwa yakampa vyote. Yaani yakampa vyote. Kuna maombi ya aina fulani yakijibiwa yamebeba furushi la hatima yako yote, yanakupa. Na yakisha kupa hayo maombi yako ambayo umeyaomba sawa sawa, ina maana wewe umetoka kwenye umaskini, umetoka kwenye masuala ya kukosa ndoa, umetoka kwenye masuala ya afya. Yaani kuna maombi machache yakijibiwa, ukiyaomba sawa sawa, yanakupa kila kitu kwenye maisha yako. Maandiko yanasema Yabes aliomba maombi machache sana na Mungu akamjalia yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 4:9 hadi 10. Nyakati wa Kwanza, mambo ya Nyakati wa Kwanza, andika hiyo. Tunamalizia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje hapo? Ndio.
Anasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Aha. Anasema naye Yabes alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze.
Nduguze.
Huyo Yabes ambaye anaongelewa ni mtoto wa Yuda. Na Yuda alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Na Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka. Na Isaka alikuwa mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini katika uzao wa Yuda alitokea mtoto mmoja tu anaitwa Yabes. Maandiko anasema alikuwa, neno Yabes wanasema mama yake alimzaa kwa huzuni sana. Kwa huzuni sana. Ndio maana katika Biblia lazima ujue pia jina lako. Ulizaliwa, jina lako lina maana gani? Mnasikia hapa naulizaga majina. Hilo jina maana yake nini? Sijui pastor. Unampaje mtoto jina ambalo ulijui? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema naye Yabes alifanyaje?
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Kuliko nduguze, ndiyo.
Na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Aha. Ndiyo. Ni kwa sababu nalimzaa kwa nini?
Kwa huzuni.
Aha.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. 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 Aha. Ndiyo. Aha.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia ombi la kwanza, anasema lau kwamba ungenibarikia kweli.
Kweli.
Ombi la kwanza hilo. Ungenibarikia kweli kweli.
Kweli.
Akuomba adui yake afe. Anasema Bwana, lau ungenibarikia kweli kweli. Na kuna watu unaacha maombi ya muhimu, unaomba vitu ambavyo havina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema lau kwamba ungenibarikia kweli kweli.
Kweli.
Ombi lake la kwanza. Ombi la pili anasema na kupanua mipaka yangu. Kupanua mipaka yangu. Biblia inapoongelea kupanua mipaka ina maana ni kuongezeka katika akili, maarifa, uwezo, afya na kwenda kwenye kusudi ambalo analitamani katika maisha yake. Kuna aina ya maombi hujawahi kuyaomba.
Anasema na kunipanua mipaka yangu. Kupanua mipaka ina maana ni Mungu anapanua wigo, anakuunganisha na watu wazuri, anakuletea watu wazuri, anakuunganisha na watu wa kimataifa. Huwezi amini kuna mtu amezaliwa Mwanza na anazeekea Mwanza na anafia Mwanza. Wako watu wa hivyo, wako wengi sana. Yaani mahali alipozaliwa atazeekea pale pale, atakaa toke. Maana yake nini? Mipaka yake haikupanuka wala kupanuliwa. Hakuwahi kuomba maombi hayo. Usipoomba maombi kama hayo utaishi, lakini utakutana na watu wenye baraka zako, kwa sababu kuna watu wengine si wa Afrika wenzako, bali ni watu wa mataifa mengine wenye baraka zako. Sasa mtu ambaye hozi yake imepanuka au mipaka imepanuka, ana uwezo wa kwenda kupata mpaka fedha Marekani. Ana uwezo wa kwenda kuishi China. Ana uwezo wa kwenda kuishi Dubai, ana uwezo wa kwenda Uarabuni, ana uwezo wa kwenda India, ana uwezo wa kwenda mataifa ya Marekani, na anaweza kwenda mahali popote. Ambaye mipaka, anasema ungenipanulia na mipaka yangu. Kuna watu watakao kusaidia si wa Tanzania. Niliwahi kufanya kazi na Mnigeria mmoja anaitwa Nduka Uchuku. Alikuwa anasimamia mradi, ndo operation manager wa Afrika nzima kwenye mradi fulani hivi. Nafanya wakati tuko pale Bukoba government, ndo tunakutanikia pale kwa ajili ya kupita kwenye mkoa mzima. Akanambia mimi niliyemchagua nitakayekuwa nakaa naye karibu Mr. Erick. Kanichagua mimi, anaitwa Nduka Uchuku. Alikuwa anasimamia mradi, wanamuogopa mpaka hata magari ya DFP, yani wanaogopa kukaa naye karibu, amepanda hewani namna hii. Ana hasira muda wote, lakini akanichagua mimi. Nini? Kwa sababu mipaka ikishapanuka inakuunganisha na watu ambao hata kutakiwa kuwa nao kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao mipaka yao imetanuliwa wana tabia kukutana na watu wote wakawapenda, afu wanakubarika mahali popote. Wanakubarika mahali popote.
Popote.
Ukienda Uganda wanakukubali, ukienda mahali wanakukubali. Kila mahali utakapoenda wanasema tufanye kazi na nani kama sio huyu. Na sio mara moja tu, wakati bado niko duniani wakaja wazungu, nilikuwa na kampuni moja inaitwa RTI. Wale wazungu, yani nisipopewa mimi tenda, basi hapo hiyo tenda haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nini maana yake? Yani wakikuona, kwa sababu katika ulimwengu walao umeshafunguliwa, ina maana kuna vitu unavifanya vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia ombi la pili, anasema na kupanua mipaka yangu. Kuna maombi lazima uombe Mungu apanue mipaka yako, apanue wigo. Usiendelee kukaa kwenye milioni 1. Kuna mtu ukikutana naye anakuongezea milioni 19 inakuwa 20 hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uombe.
Amen.
Una gari moja, kuna watu ukikutana nao wanakuunganisha na magari mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakutana na mtu ana kampuni ya magari 1000. Afu una gari moja, anakuambia sasa magari 200 yasimamie mwenyewe. Hujatoka kimaisha hapo. Yaani mume wako yuko anahangaika na gari moja. Hapa nilimwombea kaka mmoja amepata basi. Kimiujiza tu. Nilimwambia wewe sio mtu wa kawaida, mbona naona nyumbani kwenu mgodi? Asema mimi ni mtoto wa Batiko. Ah, sawa. Asema maisha yamekuwa magumu. Nikamwambia okay sawa. Babako si ni tajiri yule? Nikamwambia Mungu anaenda kufanya. Nikamwombea kwenye mwembe hapo. Wakati nimemwombea ameleta gari Crown na namba chassis number hapo. Ambia nimenunua gari sasa angalau hata kutembea nitie moyo. Nikamwambia wewe sio kukaa na hii Crown. Wewe nitakiwa uwe na mabasi kama baba yako. Yeye alifikiri mchezo. Nitakuja kuona gari anaileta hapa siku moja kuiweka wakifu hapa. Mpya basi. Ametoka hapa ni mwezi tu mmoja, wiki tatu. Tayari ameshapata mchongo wa kupata gari. Sasa hivi iko inaenda ruti, inaingiza hela kila siku. Kila kitu kinawezekana, lakini umepanuaje mipaka ya akili zako? Mawazo yako umeyapanuaje? Unawaza nini ili Mungu atende? Lazima ujue, lazima ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ombi la tatu anasema na mkono wako ukawa pamoja nami. Mkono wako ukawa pamoja nami. Sikia maombi ya watu hayo. Sema yanaitwa maombi yenye matokeo ndani yake. Anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami.
Na
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, kila mahali utavuka. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, kila mahali utafanikiwa. Sasa unaweza kuwa unamuomba Mungu akupe fedha. Sasa anakupaje fedha wakati mkono wake hauko pamoja na wewe? Ameshakuacha. Hivi chakula ambacho hujakishika mkononi
hapana.
lazima ukamate ndipo utakapoweza kufanyaje?
Akaweza kula. Au miliki, au milikiwi, alafu unataka umiliki. Unamilikije wakati una mtu wa kumiliki ambaye ndo Mungu ili akumilikishe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ombi la nne anasema nawe ungefanyaje? Ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Nisipatwe na nini? Na maovu. Kinachoondoa baraka zako ni maovu yanayokutafuta ambayo yamesetiwa kwenye location kwamba huyu akikosa na tatizo hili, hili litampata. Niliwahi kuwa namwombea dada mmoja, anasema huyu tumemwandalia wanaume 14. Akimkosa wa kwanza, wa pili atampata. Ananiambia pastor, niliogopa. Kila anayekutana naye ananukia perfume ile ile ambayo ya kwanza alikuwa ananukia. Leo tafikiri anaambizana leo pulizia perfume hii, nenda kwa hiyo dada ndiye atakuelewa. Afu na huyo dada anaipenda hiyo perfume, yani akishasikia anasikia kizunguzungu. Waende guest house. Yaani akishasikia harufu ya hiyo kaka anasema huyu ndio mwenyewe, huyu ndio Mungu kamleta. Wanaume 14, afu wote ni madestkiller, ni watu wa ndoto za watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa ni mtu ambaye ananambia pastor, kila anayekutana naye ana perfume hiyo. Wa kwanza kamwachia mtoto zawadi nzuri, kitanda kizai haramu. Wa pili perfume ile ile kamwachia mapacha, wakawa watatu watoto. Wa nne mimba hii hapo. Na kuja kukutana naye ni wanaume 6. Matiti yalikuwa chuchu saa 8, yameshaanguka hivi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanaume ana address. Ni wale watu wanaitwa wasiojulikana, wanaume wasiojulikana. Tukaanza kupiga simu, niwaga nina kielele, nikamwambia hebu nipatie namba yule wa kwanza, nikampigia simu. Nilikutana na maneno hayo, nikakata mwenyewe simu. Nisichafue masikio yangu. Wa pili ambaye alimwachia mapacha. Nilipigwa maswali mawili, nikasikia na kizunguzungu. Nikamwambia dada tuingie kwenye maombi. Nikaanza kumwombea. Wanasema tumemwandalia wanaume 14, wote wamharibia ndoto yake. Ndio maana tunasema sio kila kitu kizuri anachokifanya mtu kuwa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kila kitu kizuri anachokifanya mtu kuwa ni nini?
Ni sahihi.
Sio kila mwanaume anayekuja au mwanamke anayekuja ni sahihi kwako. Lazima muulize Mungu, je, huyu mume ni mume sahihi? Huyu ni mke sahihi? Kabla ya ndoto yako kudondoka. Kwa sababu wanaofanya ndoto itimie ni watu na wanaoangusha ndoto ya watu ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Mungu akikulinda usipatwe na madhara, ni rahisi kuziishi kwenye baraka zako. Lakini akiruhusu madhara yakupate, utaishi na baraka saa ngapi? Yaani Mungu ameondoa mkono wake, alafu magonjwa yameingia. Alafu magonjwa yenyewe ni corona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaanza kuanza kufanikiwa hapo. Kila kitandani uko kitandani unajinyosha, unawaza corona inaua. Yaani unakuwa unajiwazia ni marehemu wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema na ungenilinda na nini?
Na uovu.
Na uovu. Kilicho asilimia kubwa ya watu baraka zao zimeuawa na maovu. Laana za kurithi ni maovu. Ukisoma katika Maombolezo 5:7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Soma hapo utaona Maombolezo 5:7. Kuna maovu uliyosababishiwa inaweza kuzuia utukufu wako, na kuna maovu uliyosababisha mwenyewe inaweza kusababisha baraka zisije kwenye maisha yako. Kwamba Mungu alipokupa nafasi uliishije, ulifanya nini? Kaka mmoja nikamwombea akapata kazi mgodini. Alichokifanya ndani ya miezi 5 ana wanawake watatu. Akaanza kuniambia pastor, lakini huyu mke wangu wa kwanza nilimwoa kwa bahati mbaya. Nikamwambia kwa nini? Akaambia naona sio type yangu. Wakati hana hela ilikuwa ni type yake. Kapata kazi na hela sio type yake. Miaka miwili baadaye kafukuzwa kazi, karudi kule. Wale watatu waliokuwa wamewachukua michepuko, hakuna anayempigia simu hata mmoja. Akipiga simu hawapokei. Yule ambaye alikuwa anamuona sio type yake ndio wako pamoja wanatiana moyo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ambayo sio type yake ndio wanatiana nini? Mpaka sasa hivi kitambi kimeishaisha, nikutana naye juzi, kitambi kimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipopata kazi tukaona mwanamke yule hafai.
Kanaambia huyu alikuwa sio type yangu huyu. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio type yako mpaka mmezaa watoto 4. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje hapo?
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Na sisi tumeyachukua maovu. Yeah. Unaweza kuwa unaishi kwenye maovu ya mtu mwingine na usipate baraka zako. Unaweza ukalisi maovu, yani maovu ya mtu mmoja aliyoyasababisha anayekuhusu yanakaa miaka 400 duniani ndio yanafutika. Miaka mia ngapi? Yani soma Biblia utaona hiyo. Miaka 400 anasema uwapatiliza maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha tatu mpaka cha 4. Kizazi kimoja ni miaka 100 hiyo. Miaka 400 ndio maovu yanatoka duniani. Sasa niambie, babu yako alikufa lini? Baba yako alikufa lini? Miaka 400 imeshapita? Hamna. Simama itengue sa password hizo. Inaitwa password za kiroho zinazomwakilisha mtu afanikiwe au asifanikiwe. Roho ya mitala inaishi kwenye familia, imesimama kwenye familia. Roho ya mitala hausimami kuwa halisi, kubadilisha uhalisia ni kazi ngumu. Kilichomshinda baba kina tabia kumshinda mtoto, kilichomshinda babu kinaweza kikamshinda mjukuu. Hizo ni kanuni na mahesabu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema Yabes aliomba maombi machache sana na Mungu akamjalia yote. Angalia maombi aliyoyaomba hapo, ndio utapata maana yako halisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali unaweza ukajikagua ukasema kumbe sijawahi kuomba. Biblia ina maombi mengi sana. Na kuna watu wenye akili za aina fulani, akikaa kwenye chemba fulani akaomba maombi ya aina fulani, Mungu anamuitikia yote. Ndio maana katika eneo la kuomba jifunze kuwa na ufahamu. Anasema watu wengi wanaomba hawapokei kwa sababu wanaomba vibaya. Unaweza kuomba dakika 10 ukapata matokeo ya miaka 10. Hayo yote nimeyaona hapa. Unaweza kuomba dakika 2 ukapata matokeo ya miaka 20. Sio kafikiri kuomba tu ni kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndugu. Unaweza kaomba lisali moja tu likakupa matokeo ya maombi ya miaka 9 uliyoipoteza. Lisaa ni moja.